Nimeweza kujifunza kwamba kama kijana nina jukumu la kulinda amani, lakini pia nina jukumu la kushirikiana na jamii, kwa maana wazee, watoto, akina mama, lakini pia vijana wenzangu katika kuhakikisha kwamba tunakuwepo na mshikamano na upendo, ili mradi amani ya nchi yetu, lakini pia amani ya dunia inakuwa sawasawa.
Shauri vitu mbalimbali jamii ambayo inatuzunguka au vijana wenzangu, tufanye vitu mbalimbali ili tudumishe amani katika jamii yetu. Kwa mfano kama tujitolee, sisi kama sisi vijana tujitolee katika jamii zetu ambazo zinatuzunguka ili tuweze kudumisha amani.
Na hata mashuleni huko tunapofundisha, migogoro mingi madarasani, migogoro ya walimu na wazazi, migogoro ya wanafunzi kwa wanafunzi. Kwa hiyo kutokana na hii elimu tunazidi kupata nguvu ya kuzidi kuhamasisha watu wajue kwamba amani ni muhimu katika maisha yetu ya kila siku.
Katika mafunzo haya nimeenda kushuhudia elimu hii ikiwakomboa vijana na kuwafanya wawe huru na wasikie amani ya kuwa Kilwa katika nchi yao ya Tanzania kwa kushiriki shughuli mbalimbali katika misingi bora na ya amani, kwa kukaa pamoja bila kuangalia itikadi zao, jinsia zao na mitizamo yao mbalimbali.
Bodaboda wenzangu ikawa wamekubaliana lile jambo. Sasa hivi mgeni kijijini kwetu akifika, wako tayari wasimfikishe sehemu husika. Kwanza lazima wamuulize, wasipopata majibu lazima wanipigie simu. Kama yule ni mtu mbaya, basi haina shida, sisi tunafikisha kwenye vyombo vya dola ili kumuelewa zaidi, amani inakuwa inaendelea.
Kwa upande wangu nimeshukuru kupata haya mafunzo, yameniongezea ujasiri na ufahamu zaidi hasa katika swala la ulinzi na usalama.
Nimejifunza mengi ambayo yamesaidia hata ofisi yetu kufanya mawasiliano ya karibu sana na wananchi wa wilaya yetu katika kutoa taarifa mbalimbali dhidi ya wahalifu, kutupatia taarifa za makemeo ya dharura na kutueleza vitu mbalimbali.
Kitu ambacho tunatakiwa kuboresha kwenye hii ni hizi warsha kufanyika mara kwa mara na kujaribu kuwafikia jamii zote ambazo ziko kwenye maeneo tofauti tofauti, ikiwemo huko kwenye maeneo ya vijiji ambako sio rahisi kwa kila mwanajamii kupata hizi fursa. Kwa hiyo tungeshauri hii programu kuwafikia huko moja kwa moja, angalau hata kwa mara moja kwa mwaka au mara mbili.
Kitu cha kwanza tumefaidika kuondoa migogoro mbalimbali katika shule zetu hizi za kata, katika huku vijiji, kama vile uwizi inachochea uondoaji wa amani.
Kwa upendo umebeba nini? Amani. Katika amani basi tuwe na upendo, hii tuidumishe hiyo amani.